Vipi kaka, chumba kiko tayari?
Chumba kiko tayari ndugu yangu, na mazingira yote nishaweka sawa, kwa ni wewe tu. Hata sasa hivi kama unahitaji kuhamia, naweza nikakupeleka.
Haikuwa na maana kwamba nahitaji kuhamia leo, kwa sababu kile chumba nimetafuta kwa ajili ya dharura. Kuna jambo tu halijakaa vizuri. Kwa hiyo nategemea kama mshikaji wangu akinifanyia transaction, nikiweza kulipa, naweza nisikitumie kwa chumba. Kwa hiyo nimehitaji ukiandae kwa ajili ya dharura kama mipango isipoenda vizuri. Nashukuru sana kwa hilo kaka.
Basi sawa.
Basi nadhani nitakupigia simu. Ikiwa kuna changamoto yoyote tutawasiliana, au sio?
Basi sawa ndugu yangu, utakapokuwa tayari utaniambia. Kwa hiyo ninachotakiwa kukwambia ndugu yangu, jifunze kupitia hili. Si umeona changamoto ambazo unazipitia sasa hivi? Ila haya yote ni kwa ajili ya kumsaidia rafiki yako.
Of course nimeona. Lakini ndio ishatokea. Hamna namna, sasa hivi ni kupambana namna kufix matatizo. Haya, nashukuru.
Basi sawa, pole sana ndugu yangu.
Yeah. Tahakikisha uwe na furaha Malu, nitapambana kwa ajili yako Malu, kiza kitapotanda Malu, nitamulika mwangaza wako, siri ya mapenzi.
Nini shida?
Wifi, kuna kitu hakipo sawa. Naona ni vyema nikufahamishe ili ujue cha kufanya mapema.
Bila shaka unataka kumzungumzia Teddy hapa.
Ya, ni huyo huyo Teddy. Mimi ambaye huwa naongea naye ndio namuelewa vizuri kabisa. Kwa hiyo kama kuna namna yoyote ya kufanya, ni bora mumuondoe mapema kabla mambo hayajaribika.
Mi ninajua Prina kama wewe hazihivi kabisa na Teddy. Kwa hiyo mambo unaoleta hapa ni wivu wako tu. Hebu mwache kwanza basi huyo msichana watu aishi kwa amani. Sawa wifi?
Ni kweli damu zetu haziendani, lakini mimi naona kabisa tofauti na hilo, huyu binti kuna kitu kingine anachokihitaji tofauti na msaada.
Unamaanisha nini kusema kitu kingine? Yaani tofauti na msaada kuna kitu gani bei?
Kuna jambo alinitamkia kwa mdomo. Kwa hiyo kabla mambo hayajaribika, ni bora aondoke humu ndani.
Sawa, lakini uzuri ni kwamba nilishaongea na Twizy kuhusu hili swala. Kuna mambo tu yakikaa sawa atatafutiwa chumba aondoke. Lakini kwa hichi kipindi ambacho bado yuko hapa, inabidi uwe naye karibu ili ujue kila kitu ambacho anakifanya, kama unavyosema una mashaka naye. Alafu ukija kwangu uje na ushahidi. Maana unavyoongea hivi mimi inaweza kuona kama unamsingizia. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Tunakula saa ngapi leo?
Wifi, ndo naenda kupika, ingawa kuna baadhi ya viungo havipo.
Viungo gani ambavyo havipo?
Hakuna karoti, hoho, vitunguu.
We ujisikii tu kupika leo. Yaani tangia muda huo ndo unaniambia sasa hivi. Nenda basi kachukue haraka. Si unajua kakako anarudi kazini sasa hivi.
Sawa.
Yeah. Mimi na wewe tutaishi forever. Yeah. Kuachana pange Maulana. Yeah. Tafanya kila ntachoweza Malu.
Hapana, nakuomba usije ukaingia ndani. Nipo chini ya miguu yako. Nakuomba usije ukaingia.
Usiniambie kama hivyo. Tulishakubaliana nikakupa na nafasi, alafu mwisho wa siku umevunja ahadi. Kwa nini kutokea sasa?
Mambo tu ni kazi nilikuwa nafanya.
Ah, Unafanya kazi. Mara ya kwanza nimekuja umenipigia saundi na nilitaka nikubebe. Sasa leo mimi na wewe sikuachi.
Kweli jana ningekuja, lakini kazi nilizokuwa nafanya zilikuwa nyingi nikashindwa kutoka.
Kwa hiyo mimi kutoka kule mtaani kwangu kila siku kukufuata mimi sina kazi. Unachukulia mi boya, eh? Unachukulia mi yani haya, yani unanimudu.
Ningekuja lakini ni kazi tu zilikuwa zimenibana.
Sasa kama ulikuwa unajua una kazi, kwa nini ulichukua simu yangu? Kwa nini ukukataa kusema kwamba we ratiba huna, ratiba zako zinabana? Ulichukulia simple tu macho matatu kwa sababu umeona kamera inawaka nini, ukaingiza tamaa, alafu kuihudumia macho matatu umeshindwa.
Sio tamaa, ni mambo tu yanaingiliana. Nisingeweza kuacha kazi, lakini kweli na kweli nitakuja.
Wewe sikiliza hiyo chura. Madem kama nyie mna tamaa kishenzi, alafu mimi nawafahamu ila sio kwangu mimi.
Beni, nakuomba usiongee kwa sauti. Si unajua mimi nipo kwa ajili yako. Nitakuja baadaye kukupa raha kipenzi. Eh? Nakuahidi mpenzi wangu nitakuja baadaye kukupa raha, sawa?
Sasa ule wako tena unidanganye.
Siwezi kukudanganya mpenzi wangu. Haki ya Mungu nakuapia tena, baadaye nitakuja. Nitakuja kukupa mapenzi matamu, sawa?
Sawa. Sasa ule wako. Timiza ahadi zako.
Leo ungeaibika.
Mke wangu, unajua leo ni siku ambayo nyumba ya Twizy inapigwa mnada. Ungeniacha tu nikaenda mke wangu. Nafsi yangu nasikia inaniuma sana.
Bwana we, hizo ni shida zake. Hatuwezi kuacha kula raha kisa ujinga wake.
Mke wangu, kumbuka hata hizo raha tunazokula ni pesa za Twizy. Kwa nilikuwa naomba, nipo chini ya miguu yako. Siku ya leo nilikuwa naomba niondoke.
Daviko, unahitajika kupata masaji ili akili yako itulie. Usiwaze mambo yake tena. Inabidi tufocus na mambo yetu. Hilo ndo jambo la msingi.
Ni sawa mke wangu, lakini leo inaniuma sababu Twizy ni rafiki yangu, tumetoka naye mbali sana. Yaani natamani uingie moyoni mwangu uelewe ni nini naongea.
Ah, tulia. Unajisikiaje na masaji ya leo? Unajisikia raha?
Ya, masaji yako ni nzuri na mara zote ukinifanyia masaji mke wangu huwa unanikosha sana. Yaani huwa najihisi nipo kwenye dunia nyingine kabisa.
Ndo tulie sasa nikupe raha mpenzi. Tunaendana mwezi atakotutazama, tunapendana mimi naye kufa kuzikana, ananipa tende nampa asali, mpende msipende wala sijali.
Ah, unajua mke wangu, ukiachana na masaji, wewe kuimba unajua sana.
Niambie mume. We. Basi mume wangu utanipeleka studio.
Mimi na wewe tutaishi forever. Yeah.
Mke wangu, unaponiona hapa nimetoka kuulizia chumba huko mtaani na nimekipata, ingawa ni cha bei nafuu, lakini chumba hiki tutakitumia kama dharura tu. Endapo itafikia kesho asubuhi na tujafanikisha chochote, tusikose sehemu ya kuelekea. Kwa hiyo na kuandaa, unatakiwa kuwa mkakamavu katika hili swala kwa sababu tumeshachelewa.
Hatujachelewa bado mume wangu, bado tuna muda. Kumbuka tuna siku nzima leo. Mungu anaweza akatenda miujiza yake, kwa sababu sisi tulifanya kama kumsaidia tu. Mungu hawezi kutupa mwisho mbaya kiasi hichi. Na vipi ulivyojaribu kuzungumza naye? Kwani hukumuelezea ni situation gani ambayo tunaipitia kwa sasa?
Yaani yule jamaa siamini kabisa macho yangu kitu ambacho ananifanyia. Hakuna chochote cha maana anachokiongea.
zaidi ya saundi zake ambazo kila siku amekuwa akizitoa. Nisikutie moyo mke wangu. Leo asubuhi nimepokea email. Kesho asubuhi saa 2 wako hapa. Kwa hiyo sidhani kama kuna muujiza wote Mungu anaweza kutufanyia kwenye haya masaa machache yaliyobakia. Lazima tu tukubaliane na ukweli kwamba tupo kwenye hali mbaya.
Sasa mbona huu ni mtihani? Na vipi kuhusu Teddy? Basi bora hata tungekuwa sisi wenyewe tungejua tunaingilia wapi tunatokea wapi. Na huu mzigo tulioubeba tunamshushia nani?
Kuhusu binti, zungumza naye. Kama na sehemu anaweza kuelekea, aelekee, au sisi tuanze moja. Sawa mke wangu?
Mimi nimekuelewa babangu, hata usijali.
Yeah. Tahakikisha uwe na furaha Malu, nitapambana kwa ajili yako Malu. Hey, yeah.
Asante sana kwa kunipotezea muda wangu, na nashukuru pia kwa kuizalilisha familia yangu. Lakini Lemi, kama ulikuwa unipendi, kwa nini ulikuja nyumbani kwetu na kutaka kunioa? Kwa hiyo mimi kutafuta amani ya ndoa ndio iwe kosa? Ila asante, nashukuru kwa yote. Kwa hiyo kosa langu mimi nini? Ni kukupenda kwa dhati ama kukuonyesha upendo uliopitiliza? Nimekufanyia kila kitu Lemi ili wewe una furaha, lakini leo ndo imekuwa malipo yangu ndo haya. Lemi, nimejitahidi sana kukupatia furaha mume wangu, lakini nakuahidi mimi naondoka, ila hutapata mwanamke kama mimi wa kukujali na kukuthamini, nakwambia hutampata Lemi.
Huo muda ambao unatumia kujiliza hapa, ingekuwa vizuri sana ungechukua begi na kuweza kuondoka hapa kwangu.
Siri ya mapenzi wawili tukipendana, na mimi mapenzi.
Sawa, mimi naondoka, lakini utakuja kunikumbuka Lemi. Mimi naondoka Lemi.
Nitakupenda daima baby.
Teddy, bila shaka unajua ni changamoto gani ambayo imetukumba kwa sasa. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kukuambia kitu kimoja. Iko hivi, hapa tumebakiwa na masaa 14 ya kukaa kwenye hii nyumba. Maana yake hatujui hatima yetu itakuwa nini ndani ya masaa hayo 14. Kama tunaweza kulilipa hilo deni ama nyumba inakuja kupigwa mnada. Sasa basi, kitu ambacho unatakiwa kufanya wewe, kama una ndugu yako yoyote yule hapa mjini au kama kuna mtu yoyote unamfahamu, ungeenda. Yaani sisi hatujui wapi pa kukupeleka. Isitoshe sisi wenyewe hatujui tunaanzia wapi tunaishia wapi. Kwa hiyo tusije tukakubeba mtoto wa watu tukaenda kukufanyisha huko mikazi ukateseka maisha magumu. Maana sisi wenyewe hatujui kula yetu itakuwaje, lala yetu itakuwaje. Sasa tukisema tuongozane na wewe mwenzetu, pengine unaweza ukawa una option. Kwa hiyo ni bora wewe uende zako. Ikitokea tukaondoka kwenye hii nyumba, bora hiyo situation ni ngumu zaidi ya mtaani tupitie sisi wenyewe na sio wewe.
Usijali kuhusu mimi dadangu. Nachofahamu udugu wa kweli ni kuishi katika shida na raha. Kwa nini sasa hivi mwe na maisha mabaya niwakimbie akati nimeishi na nyinyi mkiwa mna maisha mazuri? Mtakachokula na mimi nitakula, mtakapolala na mimi nitalala. Haijalishi ni maisha gani mtakayopitia, na mimi nitapita huko huko kwa sababu sasa hivi nimeshakuwa ndugu zangu kabisa.
Ukuelewa Teddy, najua ni nini unamaanisha, lakini nisikufiche, tuna hali mbaya, yaani hatujui Hata tukitoka hapa tunaenda wapi? Hatujui kama tutatoka na vitu ama tutatoka na nguo zetu sisi. Tutakupeleka wapi? Eh? Ni bora hata tukiwa sisi wenyewe tunaweza tukasurvive hivyo hivyo mtaani. Wewe kama una pahali pa kwenda nenda, acha ubishi, sawa? Sijui hata nikwambieje, lakini nakuonea huruma sana. Sisi tunajua kama wewe ushakuwa ndugu yetu, tutakuwa tunawasiliana. Yaani kama una sehemu ya kwenda, mimi ningeomba tu uende, na uhakika huko tunapoenda tutapita maisha magumu.
Hapana dada, siwezi kwenda sababu nimewazoea sana. Na ukisema eti nitakuwa nawapigia simu, huo ni uongo. Kama ni maisha magumu, mi niko tayari kupitia maisha magumu na nyie. Katika maisha yangu mmenisaidia kwa nafasi kubwa sana. Kwa hiyo sitoweza kusema eti ninawacha kwa sababu mmekuwa na maisha duni.
Hey, yeah. Tahakikisha uwe na furaha Malu, nitapambana kwa ajili yako Malu, kiza kitapotanda Malu, hata kama wengine hawapendi, ila nyoyo zetu zikiendana, upepo ukivuma, mikono tutashikana, tusipoteane. Yeah, yeah. Mimi na wewe tutaishi forever. Yeah. Kuachana pange Maulana. Yeah. Tafanya kila ntachoweza Malu, sitokubali mikukupoteza mala siri ya mapenzi, wawili tukipendana, nami mupenzi nitakupenda daima, mimi nawe nitakupenda daima, mimi nawe nitakupenda daima.